Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana hapa kwa record label WCB Wasafi baada ya kuwa wameposti hii video ya zamani ya Diamond na Zuchu. Alafu nakuja na kusema kwamba hebu watagini hawa kama unajua hashtag salama hashtag WCB for life. Sasa Watanzania wanajiuliza kwamba why waposti hizi video za zamani hali ya kuwa wanajua hawa watu wamegombana. Na sasa hivi record label ya WCB mara nyingi sana kwa siku nakuta wanamposti Zuchu mara tatu mara nne. Kitu ambacho watu bwana timu Zuchu wanachukizwa na kuona kama ni wanatafuta Zuchu atukanwe. Kama huyu hapa anasema kwamba you Wasafi project huyu mwanamke kwamba nyie Wasafi project juu ya huyu mwanamke ni kutaka atukanwe hapa kwa media. Yaani ninyi ndo mnafanya aonekane king'ang'a wakati kabisa hata nyinyi ni king'ang'a. Anasema kwamba si hapa mnataka kumtusi bure na hii ni old video. Ash. Pia akasema kwamba kwa nini mnaposti old video nyie guys, have respect toward Zuchu at all. Huyu akaja akasema kwamba aibu naona mimi jamani. Kwa sababu kwamba unafikiri kwamba unafiki tu, hii video ni ya muda mrefu, mlikuwa wapi kuiposti? Amkuposti admini mjinga sana. Huyu akaja akasema mwacheni angalau wawe na furaha jamani. Hivi huyu akasema kwamba hivi kwa chupi size ya Zuchu hamna, kwamba hivi kwani chupi size ya Zuchu hamna? Mbona anapenda kuvaa vina bana hivyo vichupi mpaka nyama zinataka kukatika, zinakata. Huyu akaja akasema kwamba king'ang'a ana bosi wake. Kwa sababu kwamba siku ukijua unachezewa utakuja kunywa sumu. Waulize akina mwafulani mpaka walizimia kwa ajili ya Diamond Platnumz. Na wewe ipo siku utakunywa sumu. Usije kusema hujambiwa, lakini kama una moyo endelea. Huyu akaja akasema sasa washauri ni bora muwe mnaenda na upepo. Yaani nimejichekea hapa kama fala. Wacha nihangaike na baba na niliu wangu. Huyu akaja akasema kwamba kashika vitunguu vya Zuchu akampiga matukio halafu akimbie. Huyu akaja akasema kwamba mjane wa mapenzi Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba unatamani kuondoa kilo ngapi kwenye uzito wako? Okay. Huyu akaja akasema mnamchosha jamani tu msichana wa watu. Kwa sababu kwamba hii kaiposti Diamond mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba hapo ni mwendo wa kuongopeana tu. Kwa sababu kwamba mimi nawapenda sana hawa jamani, Mungu na kuomba uwapatie furaha milele. Huyu akaja akasema kwamba hata Mario wangu ana kwamba hata Murio wangu anamshinda. Okay. Huyu akaja akasema ila Zuchu ni gundi. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Nikasema tena kitu kwa haya mapenzi ya watu mniue. By the way, alikuwa anaonyesha kwamba nikisema tena kitu kwenye haya mapenzi ya watu mniue. Huyu akaja akasema kwamba why are you posting her? Huyu akaja akasema pia kwamba jamani washauri ni wengi, acheni. Huyu akaja akasema kwamba tunataka picha mpya, hizi za zamani za nini sasa? Amesha amfanya Zuchu msukule wenu. Kwa sababu kwamba ila nyie Wasafi acheni ujinga kutumia video za Zuchu za na Simba kisa promotion ya nyimbo yenu na Barnaba. Anasema hebu mkomeni bwana, mkomeni, mbona hana time na nyie kabisa. Anasema kwamba alichowakosea ni nini mtoto wa watu jamani? Huyu akaja akasema hili toto bwege kweli kweli hili alijitambui. Akasema kwamba hawa waachane, labda tuachane nao sisi. Huyu akaja akasema Diamond ona aibu kumtumia Zuchu ni mtoto wa watu, kwamba ni mtoto wa watu, usifikiri ndugu zake wanafurahia. Tambua na wewe una mtoto anaitwa Tifa au atatumiwa na majamaa kama unavyomfanyia Zuchu, na siku zote malipo ni hapa hapa duniani. So huyu hapa shauri Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba but this is an old video, na huyu akasema pia mambo ni yapendayo mie. Mimi naangalia vikalio tu au ni kigodoro hapo. Huyu akaja akasema uzuri wa Diamond Platnumz nasema kwamba Huyu akaja akasema kwamba mwisho wa siku huyu dada ataondoka tu mwenyewe WCB. Huyu akasema kwamba hii ni kazi zaidi ya king'ang'a. Zuchu akili aliacha kwa Hadija. Huyu akaja akasema admini, unataka kiki ya siku nyingi hiyo kwamba unataka kiki ya siku nyingi hiyo video. Huyu akaja akasema Zuchu ni sikio lisilo sikia dawa. Huyu akaja akasema kwamba tumeshachoka na Zuchu wetu. Kwamba tumeshachoka na Zuchu wetu. Hatutaki tena mbwembwe zenu. Huyu akaja akasema kwamba this is not an old video. Kama nyimbo zenu haziwezi kwenda bila kumtumia Zuchu for promotion. Huyu akaja akasema wapumbavu sana hawa. Huyu akaja akasema leo kavaa kofia la sokomoko. Huyu akasema kwamba mpaka Watanzania tuingilie kati, la sivyo hawaachani hawa. Huyu akaja akasema acheni shobo na Zuchu wetu, kwa sababu kwamba ni old video. Live Zuchu, Wasafi imetosha. Huyu akaja akasema tayari Zuchu. Huyu akaja akasema mjinga anawachanganya mpaka hawaelewi cha kuandika. Huyu akaja akasema nifundishe kunyamaza he, anasema mora wangu. Huyu akaja akasema video ni ya muda hii. Huyu akaja akasema kwamba mbona anapepesuka Zuchu, kwa sababu kwamba hii video ni ya lini hii, ila Simba leo hajavaa hivyo. Huyu akaja akasema ila watu jamani, mahaba mahabuba, Zuchu na bwanake. Anasema kwamba kishtobe na kishikwambi. Huyu akaja akasema video ni ya muda sana hii. Akasema kwamba underpants kwa legs. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kalio kama langu walai, kikubwa anajikubali basi. Huyu akaja akasema Zuchu kama kimdudu. Huyu akaja akasema mnamtumia Zuchu hamna mapenzi naye nyie. Kwa sababu kwamba nilizani wanakutumia wewe, kumbe wanamtumia Zuchu. WCB kwa nini lakini? Huyu akaja akasema Zuchu na makalio yake ya mgando. Huyu akaja akasema kwamba akaunti zinazoposti ukolo ni kama hizi. Ila Zuchu aisee anapitia kipindi kigumu sana kuliko hata Chadema. Huyu akaja akasema pia kwamba ila huyu dada bwana ana moyo sana aisee. Huyu akaja akasema kwamba hasa kashika nini hapo? Huyu akaja akasema vikalio sasa. Huyu akaja akasema kwamba actually what is the project? Huyu akaja akasema pia kwamba juzi kwenye harusi walitengeneza attention na watu wakajaa kwenye mfumo. Asema wote wanapenda kiki. Akasema kwamba huyu baba anahekaheka huyu. Huyu akaja akasema pia kwamba mi ustaa nisingeweza, roho yangu ndogo sana. Huyu akaja akasema pa kushika hata hakuna jamani du. Ila na kupenda sana Zuchu wangu. Huyu akaja akasema bebe mpya mtamu, kwa sababu kwamba hii ni ya siku nyingi hii.